Naitwa Koome Inyingi, mimi napatikana hapa Nairobi, na nimefurahi sana kwamba tumekusanyika na washirika wetu kutoka DRC Congo ama Jamhuri ya Demokrasia ya Congo, na mambo ambayo tunafundishana ni kuhusu kwanza vipindi vya VOA ambavyo washirika wetu wanavipeperusha kule Congo, na pia kuna siku ambazo tumetenga mbili za kufundisha wanahabari kutoka Congo kuhusu masuala ya usalama. Tunajua kwamba usalama wa mwanahabari ni muhimu sana, hasa tukijua kwamba yale mazingira ambao wanasiasa ama wanahabari kutoka Congo wanatumika ni mazingira mengine ya kivita, mazingira ambayo yamekuwa na changamoto nyingi za hapa na pale. Kwa hivyo tukaona kwamba ni muhimu tuwafundishe jinsi ya kujikinga, si kujikinga kwa kutumia silaha, bali ni kujikinga kutumia mbinu ambazo ziko za kiwanahabari. Wajue ni sehemu gani ambao labda wanafaa kwenda kukusanya habari wakati gani, na wanastahili kuweka mikakati gani ili kujichunga wakati ambapo wanafanya habari zao. Pia tuko na washirika kutoka Republic of Congo kule Brazzaville ambao pia watakuwa pamoja, tunafundisha kuhusu masuala ya usalama na wanahabari. Kwa hivyo tutakuwa tunawapatia mafundisho ya siku 3, na tumefurahi sana kuona kwamba wamekuja karibu washirika 80 ama hapa Kenya tunasema karibu 80. Tunashukuru sana kuona kwamba mmefika muweze kupata mafundisho. Mafundisho yanafadhiliwa na shirika la VOA, Voice of America.
Matokeo gani mnasubiria baada ya mafundisho haya?
Baada ya mafundisho tunatarajia kwamba wanahabari watakuwa salama zaidi. Mkifanya kazi yenu, tunataka kusikia kwamba watu wanafanya kazi nzuri, kazi ya kitaaluma, lakini mkuwe salama. Usipokuwa unajua usalama kukuhusu wewe mwenyewe kama mwanahabari, utakuwa na hatari sana. Huwezi ukawa unampasha habari yule msikilizaji wako ama mtazamaji na wewe mwenyewe haujichungi, sababu ukienda kama huwezi kujilinda, ukienda kule usiporudi, yule mwanahabari ama yule mtazamaji ama msikilizaji hataweza kupata habari. Kwa hivyo ni muhimu kwamba uzingatie usalama wako kama mpasha habari.